Yeah, siku nyingine tena, new chapter, masaa tofauti. Tunafahamu Instagram imekuwa na maisha mapana sana, yani maisha halisi ya mtaani watu yahamisha na kuatia mtandaoni. Biashara nyingi hufanyika Instagram, vijembe Instagram, ushauri na kila kitu kwenye mtandao huu, na una watumiaji wengi sana hapa Bongo. Mimi ni miongoni mwao, lakini pia hata wewe pia ni miongoni kati ya watu ambao ni watumiaji wazuri tu wa mtandao wa Instagram. Kwenye kupitapita kwenye mtandao huu, kwenye ukurasa wa rapper wa hip hop Tanzania, hapa namzungumzia Fid Q, aliposti mwenyewe ameita gazeti refu sana, na of course watu wengi, baadhi ya watu wamesoma, lakini kuna wengine pengine taarifa hii hawajaiona. So muda huu nakufikishia kama kawaida yetu wana SNS. Fid Q ameandika na ile ameliita ni gazeti, lakini ukiangalia ujumbe wake kwa haraka haraka amemlenga Babu Tale. Huyu ni meneja wa Diamond Platnumz WCB pale, kwa sababu amemtagi na ujumbe inavyoonekana moja kwa moja ni taarifa kumlenga Babu Tale. Akaanza ameandika part 1, yani ina part 1 alafu ina part 2, ni ndefu sana. So naomba nikusomee kuanzia part 1 mpaka part 2. Kikubwa ni kubaki na mimi mwanzo mpaka mwisho. Fid Q ameanza kwa kuandika, nimeonelea si vibaya nikifungua hiki gazeti changu na sentensi hii. Keki ya taifa ni kubwa sana na ina vipande vingi vya kuwatosha wachakarikaji wote wenye kustahiki, na kwamba Allah ndiyo mtoaji riziki. Mimi kama mimi sina hayo mamlaka au hata hiyo roho mbaya ya kutamani wachakarikaji wenzangu mkwame kwenye harakati zenu. Ninasema hivi ni kwa sababu siku zote huwa siamini kama nitapungukiwa kitu nyinyi mkifanikiwa. Nasiamini hivyo kwa sababu ninajiamini mimi ni mchakarikaji na kipande changu cha keki bado kipo mezani kinaningojea. Cha muhimu ni pumzi na dua tu. Ni ukweli tupo kwenye tasnia moja na kila mmoja wetu anajaribu kufanya lile alionalo sahihi ili kusogea mbele, na iko wazi mmeshafanya na mnaendelea kufanya mengi makubwa. Nami bila kusita siku zote nimekuwa ni mtu wa kuwapongeza, iwe kwa njia ya mtandao au tunapokutana ana kwa ana. Mimi hufanya vile kiroho safi pasi na chembe yoyote ya unafiki. Nimeyasema haya hapo juu ili tu uweze au muweze kupata picha halisi ya kilichomo moyoni mwangu, na pia kuwakumbusha ya kwamba mimi pia ninao uhuru wa kufanya shughuli zangu za sanaa na yoyote ambaye nimeridhia naye kimaslahi, pasi na kujali kama jicho la pembeni yangu linaona faida iliyopo au la. Sioni ni busara kwa nyie kuja na kujaribu kunipangia yupi nifanye naye au yupi nisifanye naye ili kuwaridhisha machoni na moyoni mwenu. Ni kama mnaamini ni haki yenu ya msingi mimi kuyafuata hayo matakwa yenu, basi naomba nikujuzeni ndugu zangu, mtakuwa mmeonyesha ubinafsi wa hali ya juu kwenye hili. Pia kumbukeni, mimi pia nishawahi kuwa na matatizo na mjengoni, lakini nilijikuta ninapambana peke yangu hadi utulivu uliporejea pasi na msaada wa mtu yeyote. Na sikupambana peke yangu kwa sababu hamkuwa na taarifa. Taarifa mlikuwa nazo, lakini ninafikiri mlikuwa mmetingwa na shughuli zenu za ujenzi wa taifa kiasi kwamba hamkuona kama kuniongezea nguvu ingesaidia lile zoezi kuisha haraka. Amini usiamini, sijawahi kumwekea mtu yoyote kinyongo kwenye hili, na hiyo kitu ilinifunza sana juu ya suala zima la kujipambania mie mwenyewe kwenye situation yoyote ile na kutopigana vita nisiyoijua au isiyonihusu. Hiyo ni part 1 ya Fid Q. Mwenyewe amesema ni gazeti na ameandika, inadhani moja kwa moja hii amemlenga Babu Tale. Part 2 ameendelea na kusema yote na yote. Kiukweli yale maneno ya kwenye promo ya moja kubwa sikutegemea kama yangekuwa na uzito huu uliopelekea ndugu yangu uchafuko kiasi cha kunifungulia bomba la matusi humu Insta. Kwanza sikumbuki hata kama nilitamka kwa nia ya kuleta msigishano huu, lakini kama ukweli nimewakwaza, naomba mnisamee kibinadamu kwa hilo. Naomba tumwache shetani apite, na mwisho naomba tumalize kwa kusema burudani sio vita. Hivyo niwatakie kila la heri, mafanikio ya hali ya juu katika mapinduzi ya burudani huko Mtwara. Keki ya taifa ni kubwa sana na ina vipande vingi vinavyotosha kumfikia kila anayestahiki kwa kudra zake muweza wa yote wa vyote. Maulid njema. Hiyo ilikuwa ni part 2 ya rapper Fid Q. Nadhani hii alikuwa anamlenga moja kwa moja Babu Tale. Niwakumbushe kitu kimoja. Clouds wanafanya finali yao ya Fiesta Dar es Salaam hapa tarehe 24, lakini pia Wasafi wanafanya show yao ya kwanza kabisa ya Wasafi Festival kule Mtwara na Ngwanda sijaona. So Wasafi wao wamefanya nini? Clouds wamefanya promo ya show yao, yani finali yao ya Fiesta ambayo wameita Moja Kubwa. Yes, Moja Kubwa wamefanya na wasanii wengi sana walishiriki mule kuipa promo Fiesta kwamba show moja kubwa ni Fiesta. Show moja kubwa ni Fiesta. Miongoni kati ya wasanii ambao walishiriki kupiga hilo promo ni Fid Q, na verse zake alizungumza baadhi ya maneno katika ile promo. So naomba nikusomea ambacho Fid Q alikizungumza, pengine ndio kimeleta shida na Babu Tale akaona kwamba da, jamaa amezingua moja kwa moja, amewalenga Wasafi. Fid Q alisema, yani nyinyi mnataka kusubiri watu ambao wanasubiri sisi tufanye ndio wao wafanye, alafu ndio mpime. Acheni mpumbavu. Nasema hivi, moja kubwa. Hiyo ni mistari ambayo Fid Q alitoa kwenye promo ya Fiesta, yes, moja kubwa. So baada ya hapo mtandaoni kwenye ukurasa wa Instagram wa Babu Tale akaanza kuposti vijembe, na moja kwa moja watu wanasema hivi vilimlenga Fid Q moja kwa moja. Naomba nikusomee ambacho Tale alikuwa anaandika kule Instagram na watu kusema kabisa hiki kimemlenga Fid. Babu Tale kwanza aliposti magari akaandika, anaitwa Zengo, anasaidia kupata hata gari. Ndugu msanii, sio tu unawatisha wenzio kwa kizungu kingi, mwisho hata paso hauna. Hii inafanya watu wadharau aina ya mziki unaofanya. Uzuri wa Zengo anakopesha pia. Sasa ukiwa hauaminiki, ujue hata kazi unaofanya haina dhamana. Kwa hiyo amesema kwamba Zengo anauza magari, na kama msanii hauna gari basi uende kwa Zengo ukachukue gari. Lakini pia akaposti picha akiwa na Diamond Platnumz, alafu akaandika nasikia gari hana na analelewa. Hicho ni kijembe, lakini pia ni jiwe gizani. Lakini pia aliposti picha yake kaandika caption ifuatayo, akaandika nalala nikiamka na posti picha za mpuuzi aliyekosa gari na anajitia hodari. Mimi najivunia uswahili wangu, sijawahi muogopa mtu. Hizo ni posti ambazo Babu Tale aliziposti na kusema kwamba kuna mtu hana, yani kuna msanii hana gari na yeye hapo anajiamini na anajivunia uswahili wake na haogopi mtu. Kwa hizo ni posti ambazo zimeendelea mtandaoni na watu wanasema haya ni madongo kati ya Fid Q yani na Babu Tale. Babu Tale anaposti hivi kumlenga Fid Q, na Fid naye akaamua kuandika gazeti moja kwa moja kuzungumzia hii issue na kuona kwamba yeye kwa upande wake hajapendezwa, lakini pia anapenda watu waishi kwa peace kwenye burudani ili mziki wa bongo ufike mbali. Kwako mwanafamilia wa SNS, katika hili una maoni gani? Tu pia tuweze kuona pia una mtazamo gani. Kikubwa ni kusubscribe hapa hapa SNS kwa taarifa nyingi zaidi. Niite Esco, new chapter, masaa tofauti, back na sisi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.